Na ndio sababu hiyo hapa Meru mulikuwa na colleges tatu ya teknolojia. Leo tumejenga colleges zingine tano, ikiwemo college ya Buuri hapa ya teknolojia. Nia yetu ni kwamba tunataka kila kijana hapa Meru apate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele kama taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio sababu hapa Meru hamukukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology, ndio tukaweka milioni 500 kwa hospitali yenu hapa Meru na milioni 300 kule hospitali ya Nyambene, ndio muwe na matibabu yote hapa Meru, hakuna haja tena ya kwenda Nairobi. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Ndio sababu hiyo tumejenga barabara karibu kilomita 500. Tumekuja tukajenga ile barabara zote ambazo ziko hapa, lakini bado tuko na deni yenu ya barabara kilomita 250. Na mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Si ni kulipa? Mimi nawahakikishia hiyo barabara kilomita 250 imebaki ni deni yetu, na mimi nitahakikisha imelipwa. Tunaelewana watu wa Tatua? Tunaelewana? Sasa mimi nataka nikuje hapa niwaulize, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na hiyo habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8 mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Tatua na Buuri, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mupangwingwi? Ati Tatua mnasemaje? Na Buuri mnasemaje? Na Buuri mnasemaje? Na Meru mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa wacha mimi niwaulize. Mimi niwaulize. Si serikali ile ya 2013 tulipanga pamoja? Si sisi ndio tulimchagua Uhuru Kenyatta 2013? Si tuliungana tena, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaunda tena serikali 2017? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Buuri, siku hiyo tulikuwa tunaunda hiyo serikali, Kitendawili aliunga na sisi? Kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si walikuwa wanasema Uhuru afungwe kule Hague? Si walikuwa wanasema hafai? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi mingi na madharau. Hata kuna watu sasa wameenda wakaketi chini kwa hoteli Nairobi, ati wanapanga ati sisi watu wote hawa tulipiga kura 2017 tukaunda serikali, tukapiga kura 2013 tukaunda serikali. Ati kati ya sisi wote hakuna mtu ya kuweza kutuongoza, ati wameenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau? Sio ni madharau? Sio ni madharau? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali Kitendawili amejenga barabara hapa Meru? Amejenga shule? Amejenga TTI? Ameunganisha stima? Hata sadaka peke yake ameleta hapa kanisani kwenu? Kuna kazi Kitendawili amefanya hapa? Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, tunaweza kwenda kutafuta mtu ambaye hata kazi kidogo hajafanya hapa Meru ati aongoze sisi? Sio ni ukora? Sasa mimi nataka niwaulize, wale wanajaribu kutupanga na kitendawili huko Nairobi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8 na mwaka huu Nawaambia watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui hawa jamaa. Tumeelewana watu wa Tutwa? Tunakubaliana? Na ndio mimi nakuja hapa kuwauliza. Ati huyu mtu ya kitendawili anataka kuja hapa ati abadilishe katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo vya viongozi. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema kwa uchumi. Si ndio bwana? Si tubadilishe uchumi kwanza? Na ndio mlisikia juzi tumezindua manifesto yetu, mpango ya serikali ya kwenda mbele, na tumesema tunaanza kubadilisha uchumi kwa kupunguza gharama ya maisha, kwa kuhakikisha kwamba tunampatia mkulima mbegu, tunampatia mbolea, na tunahakikisha mkulima ako na soko ya ile mazao yake. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida mkulima. Tunaelewana jameni? Hapa kwenu mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Hapa Tutwa mkipata maji, si mtazalisha chakula ya kutosha? Si mtakuwa na mifugo ya kutosha? Hapo ndio tumesema tunajenga damu 57 mpya, na tumepata mbinu mpya ya kujenga damu ndio tuweze kuleta maji hapa kwenu. Ni kweli ama si kweli jameni? Tunaelewana? Ndio tunasema kubadilisha Kenya. Mimi nataka niwaulize, si siku ile mimi nilikuwa nashirikiana na Uhuru, si bei ya mbolea ilikuwa 2500? Saa hii bei ya mbolea si imefika shilingi 6500? Siku ile nilikuwa nafanya kazi na Uhuru Kenyatta mpaka 2018, si bei ya unga ilikuwa shilingi 90? Bei ya unga saa hii imefika shilingi ngapi? Si imefika shilingi 200 karibu na 50? Niliambiwa huko Kithirune kule Imenti, nikaambiwa bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnaelewa hii dunia vile mambo imeharibika? Tunaelewana ama hatuelewani? Watu watoto tunaelewana jameni? Ndio tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha. Tupunguze gharama ya maisha ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Jambo la pili, tumesema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Si kazi ni kazi. Unajua hii Kenya iko na watu wako na madharau mingi. So mmesikia mtu akitendawili anasema ati watu bodaboda ni wakora. Ati anasema mama mboga ni takataka. Ati anasema wale wanafanya biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Si ni madharau makubwa sana? Bwana Kitendawili, please utuheshimu kidogo. Hata kama nyinyi mlizaliwa kwenu mnavaa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya pia. Wacha madharau. Ama ni aje watu wa Tutwa? Tunakubaliana? Sasa niwaulize, mimi nilivaa mitumba miaka karibu 20, si mimi ni naibu wa rais wa sasa wa Kenya? Kwani iko makosa mtu kuvaa mitumba? Watu wawache kiburi na wawache madharau, na mwaka huu ndio watajua hawajui. Ama namna gani? Ndio mimi ninasema nikisimama hapa Tutwa, mimi nimetembea Meru, mimi nimetembea Kenya, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya mama mboga, mpaka mtu ya kitendawili ati analalamika, oh, huyu William Ruto ametoa wapi pesa? Sijui milioni 2 amepatia mama mboga, sijui milioni 3 amepatia sijui bodaboda. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 2, milioni 1. Hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hao watu wa chini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Unajua hao watu wako na madharau mingi, eh? Wanaona sisi watu wengine ni kama masquatter kwa hii Kenya. Wanaona kama sisi ni wakimbizi. Lakini mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka nirudie, nimesema hivi.
Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya watu wa chini, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, mkulima mdogo, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Tunaelewana my friends? Watu watoto tunaelewana? Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nataka niongee na vijana wa taifa letu la Kenya. Tumeongea miaka nenda miaka rudi. Tuko na vijana karibu milioni 5 Kenya wamemaliza shule na ni watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Shida yao ni kwamba hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilisikia mtu akitendawili juzi akiwa Bungoma ati anasema shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mi nauliza wewe mtu ya Tutwa, bado kuna watu wajinga huko Tutwa? Bado kuna watu wajinga hapa Buuri? Kuna watu wajinga Meru? Bwana Kitendawili, please tuheshimu kidogo. Watu wajinga wameisha Kenya. Hawa vijana shida yao ni ajira, si ujinga. Wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Ile wanahitaji kutoka kwetu ni wapangie ajira, na ndio mulisikia katika manifesto yetu tumesema mambo ya textile, leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Tutaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Unajua hawa watu wengine wamezoea kutumia hawa vijana kupigana mawe na kufanya siasa ya bure, lakini tumesema mwaka huu tunapanga tofauti. Nyinyi vijana wa Buuri, nyinyi vijana wa Meru na Kenya, mtu asikuja hapa akaambia ati hao kijana tibim, mwambie hapana, achana na hiyo tibim. Hawa vijana lazima wapangiwe na ajira, ama mnasemaje? Buuri, tunaelewana? Vijana tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Na mimi nataka niwaambie sawa sawa, mimi nataka niwaambie haya maneno mimi vile vile mwaka huu wananchi wengi bado wanasumbuka na madeni ya hospitali. Hata wengine wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu hawajui watalipa na nini. Watu wengi wanauza mali yao, wengine wanauza ng'ombe zao ili walipe gharama ya hospitali. Mimi nataka niwaambie, tumesema kufikia Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya, na wewe utaenda hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumesema gharama yote ya hospitali sasa italipwa na bima ya afya, na kila Mkenya, wale mnalipa shilingi 500 kila mwezi kwa NHIF, tumesema tutapunguza ije shilingi 300 kila mwezi. Na wale ambao hamuna kabisa uwezo ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Wamama watoto tunaelewana? Vijana watoto tunaelewana? Wazee watoto tunaelewana? Tutatembea pamoja hiyo safari, tunaelewana? Na mimi nikiwaambia hii maneno, mtu asiwaambie, unajua tuko na matapeli wengi hii Kenya. Watakuja wasema, oh, hiyo William Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Si tumejenga TTI hata hapa ya Buuri? Mimi na ile nawaambia, mimi naelewa ile kitu mimi ninasema. Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya wa saa hii, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Naelewa ile kitu mimi ninasema. Watu wa Buuri tunaelewana? Tumekubaliana hii kazi pamoja. Mnasema tubadilishe Kenya pamoja na Buuri, pamoja na Tutwa, pamoja na Meru. Hebu nione wala wanasema tubadilishe Kenya pamoja. Harambee! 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 UDA! UDA! UDA!
UDA! Kazi ni kazi. Nasema pesa mfukoni, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Sasa tumekubaliana Tatua. Niko na maswali mawili peke yake. Nataka niulize, mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Mbili. Sasa wangwana wa Tatua, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Badilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo yenu, tulete maji Tatua kwanza. Wangapi wanasema uchumi hivyo? Haya, niko na swali ya pili, niko na swali namba 2, mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi imekuwa ikipangwa na huku juu, watu wanajulikana, kampuni kubwa, mabwenyenye, ati wakishafaidika ati itateremuka kidogo kidogo ifike hapa chini. Lakini hiyo model inaitwa trickle down. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema hiyo mpango ya trickle down economic model inafanya watu wengi umaskini na wachache wawe tajiri. Nyinyi watu wa hapa Tatua mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mngojee huko chini na hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini ndio tupange ajira hawa watoto wetu, hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza huko chini, na kilimo yenu kwanza huko chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom hapa hapa, nione watu. Ai, nyinyi mko chonjo mbaya sana. Ala. Yaani nyinyi mko rada hivi. Mko rada sana. Nilikuwa naona Tatua mbali, pengine network iko chini. Network yako iko juu sana, network yenu iko juu sana. Hata nimeshangaa. Mumevuta aerial. Ai, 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 ai. Tuko pamoja jameni? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Swali moja peke yake. Alafu ndio niwachane na nyinyi. Mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa wangwana wa Tatua, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili? Ule bwana risasi moja. Si mnajua huyo? Alikuwa anasema ako na risasi moja. Mwisho akasema alitumia mshale. Sasa hizi hatujui mshale ilikuwa mshale, sijui ilikuwa risasi ama ilikuwa nini. Anyway, si mnajua nashindana na huyo jamaa. Sasa kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu si anapimwa na kazi amefanya. Wacha mimi niseme, si mimi nimekuwa deputy president? Si ule mtu alikuwa kitendawili, alikuwa prime minister? Sasa hapa Meru, tuache ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee ya Meru. Mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa Meru mara nyingi kuanzisha barabara. Tumeanzisha barabara kilomita 500 tumejenga, ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 45,000. Saa hii tumefikisha watu 170,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnaenda ICU Nairobi. Saa hizi tumejenga ICU hapa Meru, tumeweka milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na Technical Training College tatu. Saa hizi tumejenga Technical Training Colleges zingine tano, ikiweko ya hapa Buuri. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Buuri, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa Prime Minister hapa Meru iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara amejenga? Kuna stima amefanya? Kuna mahali popote ameweka mambo ya hospitali? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa? Hata kanisani peke yake amekuja na sadaka? Si nyinyi mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni hustler mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Buuri, Na watu wa Tatua, si mnajua tuko na jeshi yetu hapa? Si tuko na Mithika Linturi? Wapi kura ya Mithika Linturi ambaye anataka kuwa gavana wetu? Sasa mimi nataka niwaulize, ati King'ang'i anatuambia ati twende kwa, mtakubali kwenda kwa kitendawili? Kama King'ang'i anataka kwenda kwa kitendawili, atembee peke yake, atembee peke yake. Mtatupatia huyu Mithika Linturi awe gavana wetu wa Meru, ndio tupange naye maendeleo yenu, tupange elimu ya watoto wenu na kazi ya ajira ya hawa vijana na maji ifike hapa Tatua. Mtatupatia huyu Mithika Linturi? Hebu nione kura ya Mithika Linturi. Na huyu Kathuri Murungi, huyu Kathuri Murungi awe seneta wetu. Huyu Kathuri Murungi anatosha ama hatoshi? Kathuri Murungi awe seneta wetu, ndiye anisaidie kule Nairobi, tupange pesa ile itakuja Meru na afuatilie, hakikisha inafanya kazi. Hebu nione kura ya Kathuri Murungi mashinani. Na huyu Rindikiri jameni, huyu nimekuja kuomba kura ya Muridhia jameni, tafadhali watu wa Buuri, huyu Rindikiri hatuna amani kule Nairobi, akituhangaisha na mambo ya watu, na mambo ya watu wa Buuri, mara TTI, mara barabara, mara sitima, mara sijui nini. Huyu jamaa mtamchagua tena akuja asumbue sisi kule? Ndio mali ya Buuri ifike Buuri, ndio maendeleo ya Buuri ifike Buuri. Hebu nione kura ya Rindikiri, Rindikiri, Rindikiri. Na huyu mama jameni, Kailemia, tuko na huyu mama Safi. Huyu mama Safi anatosha ama hatoshi? Huyu Kailemia anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Kailemia jameni? Wapi kura ya Kailemia? Na tuko na MCA wetu. Anaitwa
Kalembe, Kalembe.
Jameni, huyu mtu wangu Kalembe mtamsaidia? Mtamsaidia huyu Kalembe jameni? Hebu nione kura ya Kalembe, nione kura ya Kalembe. Huyu Kalembe ni mtu yangu sana jamani, msimuangushe. Msimuangushe huyu Kalembe tafadhali. Atapita huyu Kalembe? Mtampitisha aendelee kufanya kazi na mimi? Hebu nione kura ya Kalembe tena, nione kura ya Kalembe. Mtatutengenezea network ya UDA hapa, hii ya kusema na kutenda, hii ya bottom up. Tuko hapo sisi wote. Hebu nione wale wanasema tuko hapo sisi wote. Haya, sasa si mumesikia hawa watu wa kuzimia wanajaribu kunipigia makelele ati kwa sababu nilisukuma Uhuru Kenyatta asiwache kiti. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Buuri, mlikuwa mnataka mimi niwachie Uhuru Kenyatta awache kiti? Mlikuwa mnataka Uhuru Kenyatta awachie bwana Kitendawili? Nilifanya makosa kumsukuma? Si ilikuwa lazima nimsukume? Kwa sababu imagine alikuwa anataka kuwachia bwana Kitendawili ati kwa sababu Maraga amesema sijui nini. Mimi nikamwambia hapana, sisi tumeamuka saa 10 usiku kuja kupiga kura. Kwani kiti umeamkia saa 10 usiku mtu atakuja kuwacha barabarani? Mlikuwa mnataka Uhuru Kenyatta atuache kwa mataa kwa ile mtu ya kitendawili? Sijui kama tunaelewana. Nilifanya makosa kulazimisha Uhuru Kenyatta aketi kwa kiti ya urais? Nilifanya makosa? Eh? Si hapo ndio mlikuwa mnataka? Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nasikia watu ya kitendawili wanajaribu kupiga makelele. Mimi nataka niwaambie hao watu wa kuzimia, nyinyi wacheni ukora, wacheni utapeli, wacheni mambo ya kuwa wanafiki. Kama mlikuwa mnapenda Uhuru Kenyatta, mbona hamkumpigia kura? Si sisi ndio tulipiga kura ya Uhuru Kenyatta? Sasa hao watu wanajifanya ati marafiki wa Uhuru Kenyatta. Si hao watu ni matapeli? Si ni wanafiki? Kama wangekuwa wanapenda huyo rais, si wangempigia kura?
Kwani Kitendawili amewahi kumpigia kura Uhuru Kenyatta? Na hawa watu yake yote ya kuzimia, si hawa watu waende nyumbani? Hawa watu ya kuzimia wakwende nyumbani, wawachane na sisi. Ama ni aje? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kitendawili atembee asitembee? Akwende asikwende? Tumekubaliana. Kwa sababu amekuwa mzee, unajua ni miaka 80. Tukimfanyisha kazi ya kutembea atachelewa. Sasa nawaomba kwa unyenyekevu, tumuweke kwa hii wheelbarrow yetu, tutafute ile iko na mguu kubwa. Tumuweke Kitendawili kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa, alafu express mpaka Bondo apumzike, awache kusumbua sisi, asituletee kitendawili. Ama mnasemaje watu wa Buuri? Haya, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, awasalimie, sio?
Aya, Buuri oi, Tutwa oi, bwi sawasawa, bukanthurira mukuru uyu, bukamwaa kura, tambonia kura cia William Ruto irire Buuri. Asante sana. Kwa sababu ya muda, mimi nataka kusema sehemu hii tumeamua safari hii ni William Samoei, na tumesema ya pili ya kwamba Uhuru Kenyatta apumzike, lakini mambo ya kitendawili hapana. Si namna hiyo? Ya mwisho, ya mwisho tunasema mkipigia William Ruto kura ya urais, mpatie team ile atafanya naye kazi. Governor UDA, Senator UDA, mjumbe UDA, MP UDA, Women Rep UDA, MCA. Wacha nione kura ya UDA ile iko hapo. Asante sana.
Tutwa oye! Harambee! Harambee! Kumbe Buuri mumeamua na Meru mumeamua. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Huyu Ruto. Hata kwetu Murang'a tumeamua na tukavuga hiyo maneno. Ya pili, ningetaka niombe na nieleze ndugu yangu moja anaitwa Kinoti, najua ni wa hapa. Si Kinoti ni wa hapa? Nimwambie sisi hii vita yote tumepigwa na Uhuru Kenyatta, tunajua Kinoti ni kutumiwa tu. Kinoti hakuna vile angeambiwa na Uhuru Kenyatta funga Ndindi Nyoro aseme hapana. Hakuna vile angeambiwa wewe udhulumu William Ruto aseme hapana, kwa sababu mdosi wake ni Uhuru Kenyatta na kitendawili ndio anaweka sumu tudhulumiwe. Kwa hivyo Kinoti atulize boli, sisi hatuna shida na yeye. Hata William Ruto akichukua, hata akitaka kakiti ingine, DCI ikiisha, nitaambia huyu William Ruto ampe bodi moja, hata kama ni ile ni ya saiso, akae hapo. Si ndio mzuri? Tunajua Kinoti makosa hana, ni kama hawa maaskari wengi wanapewa masharti. Kwa hivyo hakuna haja akuwe anaita watu ati kuwaambia William Ruto akipata atadhulumiwa. Hatuna time yake. Hata Uhuru Kenyatta tumemsamehe, wale wote wametutesa tumewasamehe, na nimeambia Kindiki, hata tukipata serikali, Mungu akitujalia, hata Kinoti atafutiwe pahali, hata yeye alee watoto. Kwani kuna shida? Nikimaliza ya mwisho, sisi tumejipanga. Tunajua yule mzee wa kitendawili atakataa matokeo tukimshinda. Na tunamwambia this time hakuna kung'oa reli. Tumejipanga. Tukiona analegalega hataki kwenda nyumbani, tunakuja hapa Buuri, tunatafuta wheelbarrow ya mguu kubwa, tunachukua Rindikiri Muruithania, na tunachukua Mithika Linturi na Kathuri Murungi, tunaweka mzee wa kitendawili, tunasafirisha, tukifika Chuka, tunapea yule gavana wa kwetu Muthomi Njuki na Kindiki, wanapeleka Embu, wanapea CS Mbarire.
Cecily Mbarire anasukuma kwa haraka. Akifika Mwea anapatia Waiguru kule Kirinyaga. Waiguru wakifika Makutano anapea Irungu Kang'ata kule Murang'a na Alice Wahome. Wanasukuma mpaka pale Blue Post. Wanapea Kimani Ichung'wah na Wamatangi na Moses Kuria. Wanasukuma mpaka Nairobi, wanapea Sakaja. Sakaja anasukuma kwa nguvu mpaka Nakuru, anapea Susan Kihika. Susan Kihika anapeleka mpaka Eldoret. Anapea Sudi na Murkomen na Mandago. Anaenda mpaka Kakamega. Kakamega anapea Malala na Khalwale. Wanarusha mzee pa mpaka Bondo.
Wapi nduru ya Mithika Linturi?
Harambee! Harambee! Antu betu ba Tutwa na Anjakano, thank you very much. Asanti sana, Mungu awabariki. Nontu bwa kuumira na wingi ukaribisha rais wetu na utuoneria kweri obwo ibwamwite ati kure rais ne William Ruto tebuo. Kioria kenge antu betu, mimi nilikuwa hapa na nilipokuwa hapa mkasema tulete naibu wa rais awahutubie, si tumelipa hiyo ndeni? Si amefika? Riu nya ndabwira bombethie ngavana ngekira ruuyi nkathithia mantu ya urimi ti uma ntikaa wirane bwampete ngavana wa Meru King'ang'i aende, King'ang'i aende, tuna Rwithania, tuna Rindikiri na Kathuri Murungi na Kalembe. Asante sana.
Haya, niko na Kathuri Murungi, seneta wetu wa Meru, kwa mapenzi ya Mungu.
Aya, sawa, asante sana. Mimi yangu ni moja peke yake. Unajua rais wetu akiwekwa kiti August, alafu tumpatie King'ang'i kuwa governor, sisi tumezama. Si ni kweli? Kinyamukira tugatonya rujene gwitia into? Tugatonya rujene? Kwa tunenkere Linturi giti kia governor, si ndio? Na uni ndi Kathuri mbecire nkaitacio Nairobi Senate kuma gi president nikenda tunenkera Linturi atumenyera Meru. Kinya tugataga tutu ara yumagari ni kwenda affirmative action na Linturi no koma kugia na aja ruiri rwarera woni, si ndio? Bukanenkera Linturi kura aka mashinani. Asante sana.
Haya, Rindikiri ndio huyu.
Ibwega antu ba Tutwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. President no. Sema abarikiwe. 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 Hata bariki hawa watu. Boss, bariki hawa watu.
Haya, mmebarikiwa jameni, watu wa Tutwa.
Mnapenda huyu ndume?
Baraka, baraka.
Mtachunga kura yake saa 12 asubuhi. Hebu nione na kwa mikono. Na timu yetu yote. Ibwega na akeja kairi. Ti sawa? Imuntu ikawirane, ti sawa? Imuntu ukirite Murungu tema. Tutithiurukite makanisa tumurombaira. Kwa mamu mukendelea kumwombea. Mutaendelea kumwombea. Haya, abarikiwe sana. Asanteni sana. Thank you very much, Watutwa.
Wapi kura ya mama?
Uende Nchora Iboro, na tena uende hata huko Ndunduroma usalimia watu wetu. La mwisho, rais wangu, hapa shida ni maji. Na already nimeanza kumwaga pipes. Serikali yako by December Utatuongezea pesa mingi, tuletea watu wetu maji ya kutosha. Finally, finally, rais wangu, ni ile polytechnic tumejenga pale ya Ruiri Rwarera. Tunataka watoto wetu wasome, uifanye college. Nashukuru sana.
Watu watoto wa